Sisi kama Watiriki tunaelewa mambo yetu kama Watiriki. Kwa hivyo
Okay, swadakta mtazamaji mpendwa, na wakati ulio bora zaidi kwa kuweza kujumuika nami, na ikiwa ni mara yako ya kwanza kuweza kukutana na hii video kwenye mtandao, huyu ni MikeAns K254, na shukran kwa kusimama nami hata kwa your great support each and every time. Video ya leo ni kwa hakika ni video ambayo ni interesting sana na ni video ambayo inaweza kufunza. Je, tunaona kwamba hivi majuzi tulizika kiongozi hapa nchini Kenya ambaye anajiita Cyrus Jirongo, na walifanya kimila na wakamzika na tochi. So meza ya habari inanifikia ya kwamba tochi ya Cyrus Jirongo imeanza kufanya kazi, na jinsi tunaongea hivi Moses Wetangula ni mgonjwa, na angalia hizi video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi.
For most of Monday, January 19th, 2026, parts of Kenyan social media were mourning a man who was very much alive. Moses Wetangula, Speaker of the National Assembly, was declared dead, poisoned, cursed, hospitalized, even supernaturally punished. Then just hours ago, he posted a video appearing on camera with a quote calmly, "Still alive, still kicking, still on duty." This isn't just a fake death story. It is a mirror into how Kenyan politics, tragedy, culture, and digital hysteria collided, and why facts struggled to breathe.
Rafiki yangu Jirongo alikuwa amenipigia simu nikiwa Uganda.
As of January 19th, 2026, Moses Wetangula is alive, healthy, and actively working. He's been to New Delhi in India, attending the Commonwealth Speakers Conference. He's been back in the country. He has been photographed, filmed, and officially confirmed by multiple Kenyan newsrooms. He was even re-elected to the Commonwealth Standing Committee. There was no ICU, no poisoning, no collapse in a bathroom, no death. The speaker himself ended the debate with a video message released today. So how did Kenya get here? The rumors didn't start with Wetangula's health. They started with Cyrus Jirongo's death. In late December 2025, the former MP died in a road accident. Officially, it was just that, an accident. Unofficially, Kenyans never moved on. Jirongo's burial involved a traditional Tiriki torch ritual, a cultural practice meant to symbolize truth, exposure, and closure.
Cyrus was driving a Mercedes-Benz, one of the latest, which I know for sure has 12 airbags. None of the airbags deployed. Airbags will deploy when a car is in motion and the engine is running. So was this car running? Was the engine running? Ama it was placed there to be hit?
Lazima tuzike na tochi ndipo tuseme mambo ya Kinyala. Kama mtu alimuua bila sisi kujua nani alimuua, tukizika na tochi tunaweka dawa yetu ya zamani inaitwa njano. Hiyo njano itatafuta yule aliua, tunasema mara saba. Wenyewe watakuja kusema tuliua mtu wenyu bila kujua, na watalipa. Lazima walipe ng'ombe, walipe kondoo, na wenyewe wasipolipa wataendelea kukufa. Kuna vitu ambavyo tunaweza kuweka kwa kaburi. Kitu cha kwanza ni dawa inaitwa enjanwa. Hii enjanwa huwa inaita wale ambapo walipotea, wale ambapo waliua na wakapotea, lazima wenyewe watakuja.
Online, it was quickly rebranded as something darker. Suddenly, posts began claiming the torch was meant to torment killers. No evidence, no cultural accuracy, just fear dressed as folklore. And then one political fact was added to the mix. Moses Wetangula was among the last people to see Cyrus Jirongo alive. That single fact was enough. As DCI recorded statements from people who had interacted with Jirongo before his death, a normal investigative process, online spaces decided a script had been written. Claims followed. He knew too much. He failed to stop something. He was next. This is how Kenyan conspiracies work. Proximity becomes guilt, silence becomes proof, and investigation becomes accusation.
Saa 3:30 mimi nikawacha. Asubuhi nasikia habari Jirongo amekufa kwa accident.
On X, posts began circulating claiming Wetangula was in ICU, Wetangula had been poisoned, Wetangula was paying the price. Wetangula was dead. Some posts explicitly linked this to the torch ritual, turning culture into a weaponized rumor. By midday, the story had gone fully viral. At the same time, Wetangula was out of the country. He had traveled to India on January 15th for the Commonwealth Speakers Conference. Low visibility, foreign soil, Kenyan political anxiety. That combination is gasoline. Add Kenya's long history of fake death rumors, from MPs to governors to journalists, and the lie suddenly felt believable to people who wanted it to be true. Then came the video. No filters, no drama, just a speaker at work. Quoted, still alive, still kicking, still on duty. Photos followed, conference footage followed, confirmation followed. The entire narrative collapsed in real time. This wasn't about superstition. It was about political distrust. Kenyans no longer trust official stories. They trust vibes, timelines, and screenshots. Tragedy becomes theory, culture becomes conspiracy, and silence becomes guilt. The Wetangula saga shows how fast misinformation can replace journalism, especially when power, deaths, and unresolved questions are involved.
We need to have thorough investigation on everything that is questionable. It does not presume guilt on anyone to have thorough investigation. And I offer to buy the torch, Khaniri, in that respect. Because the truth is important, and the truth is not presumption of guilt on anyone.
Hii ndiyo nafasi nataka ndugu yangu Mheshimiwa Wetangula utuambie Waluhya, mlipokuwa na Jirongo mlisema nini, mlikuwa mnapanga nini? And Mheshimiwa Wetangula, let me tell you, kabla President Ruto aniwachishe kazi, ofisi yako iko on first floor kwa bunge, yangu iko first floor. Wewe unapoingia katika bunge before 6, the whole of last month, nimekuwa kwa ofisi yangu hapo chini, wewe ukiingia shortly after, nilikuwa nikiona vile vile Jirongo anakuja kwa ofisi yako, mnakaa hapo half an hour, 45 minutes, 1 hour. Tell us what business you are discussing with Cyrus Jirongo.
Moses Wetangula was never killed. He was never poisoned. He was never hospitalized, as reported. What died today was a lie perhaps, but not before it exposed how fragile truth has become in Kenyan politics. And the next rumor is already loading. The speaker jetted back in the country on Monday afternoon. He arrived in Kenya from India after attending the 28th Conference of Speakers and Presiding Officers of the Commonwealth. Speaker Wetangula is currently in Naivasha, Kenya. What do you think about the narrative about Moses Wetangula? Drop your comments. Newsroom, Maisha TV, Bushabi Jr.
Sisi kama Watiriki tunaelewa mambo yetu kama Watiriki. Kwa hivyo Jirongo atakapofika nyumbani, Watiriki watauliza Mwenyezi Mungu kama Jirongo alikufa kwa njia ya sawa, basi apumzike. Na pia kama hakukufa kwa njia ambayo sio ya sawa, basi spirit yake isipotee tu hivyo. Sisi kama watu wa jamii hatuelewi maneno ya tochi, kwa sababu tochi hatujui ni mambo ya mila gani. Sisi Watiriki hatuna mambo ya mila na tochi. Basi unajua Waluhya ni wengi. So mwenye alisema mambo ya tochi hiyo ni kulingana na mila yake, lakini sisi kama Watiriki tuko na mambo yetu tu ya Kitiriki.
Mheshimiwa Beru, spokesman Vakove Clan kutoka Tiriki subtribe, the Luhya community. Leo ni siku ya memorial ya Mheshimiwa Cyrus Shakhalaga Khwa Jirongo. Hebu tuambie kama Clan, siku hii inamaanisha nini kwenu?
Siku hii ni siku ambayo Mheshimiwa Jirongo safari yake ya hapa Nairobi inafika kikomo, sababu ametolewa Lee Funeral Home, atalala hapa kwake Gigiri, alafu kesho asubuhi atasafirishwa kwenda kwa boma lake Kitale, na kutoka Kitale atasafirishwa kwenda nyumbani kwake pia Lumakanda, mahali baba na mama yake walizikwa. Na kulingana na wili ya Mheshimiwa Jirongo alikuwa amesema ya kwamba azikwe karibu na kaburi la babake na mamake. Na kwa heshima hiyo sisi kama jamii hatuwezi kubadilisha chochote, tutahakikisha ya kwamba amezikwa karibu na kaburi la babake na mamake.
Kama jamii ya Watiriki na Waluhya, kuna maana gani kwa mtu aliyefariki kupelekwa labda kwake? Ni baadhi ya mila na desturi ama tu ni kama buriani ya mwisho?
Ni buriani ya mwisho tu kuonyesha jamii yake ya kwamba hapa mahali ambapo amekuwa akiishi hatakuwa akiishi hapo tena. Yes.
Na siku hii ya leo vile vile ibada imeweza kukamilika, tumeweza kuona katika hotuba mbalimbali zimetolewa. Sijui kama jamii kuna mambo mapya labda mngeweza kuarifu Wakenya na waombolezi kwa jumla.
Jirongo alikuwa mwanasiasa. Kwanza Jirongo alikuwa mtu wa familia, alafu akawa mwanasiasa, na Jirongo pia akawa Mkristo wa kanisa la PAG. Kwa hivyo desturi zetu zina utaratibu ya kwamba jamii itashughulika na mambo ya jamii, na pia wanasiasa wapate nafasi yao ya mazungumzo, lakini pia kanisa lipewe nafasi yake ya kuhakikisha ya kwamba Mkristo wao anazikwa kulingana na taratibu na heshima za kanisa la PAG. Yes.
Vile vile katika hotuba katika ibada ya wafu ya Mheshimiwa Jirongo, tumeona maswali bado zinaendelea kuulizwa. Tumeona viongozi baadhi ya kila mmoja wa kiongozi ambaye ameongea, wake zake vile vile wameweza kuongea na wameweza kuuliza maswali kuhusu kifo. Hadi sasa sijui kama clan mnaridhika na hatua inazoendelea ya upelelezi?
Sisi kama clan tunataka haki, na tumeona DCI wametoa ripoti yao, na tulipokuwa katika boma Mheshimiwa Rais alituhakikishia ya kwamba lazima mambo ya Jirongo yatafuatwa na haki itatendeka. Kwa hivyo, kwa sababu rais alifika kwa boma na akatuhakikishia ya kwamba mambo hayo yatafuatiliwa, sisi tuko na imani ya kwamba serikali itafanya kazi yake ili mambo ya Jirongo yawe sawa. Kwa hivyo hatuna tashwishi yoyote, lakini sasa unajua katika Kenya hii wanasiasa wanataka kupoliticize everything. Na sisi hatungependa matanga ya Jirongo yawekwe kwa milengo ya siasa duni, kwa sababu Jirongo had friends across the political divide. Alikuwa na marafiki katika upinzani na alikuwa pia na marafiki wengi pande wa serikali. Kwa hivyo hatutaki part moja ione ya kwamba inataka kucriticize part nyingine. Sisi tunachojua ya kwamba Jirongo ameaga dunia, familia yake ina machungu, lakini kwa sasa tunataka azikwe kwa heshima kwa sababu tayari ameshaondoka katika ulimwengu huu. Yes, na yale ambayo yataendeleza kufuatwa yafuatwe baada ya yeye kupewa heshima na maziko mazuri.
Tumeona vile vile viongozi wameweza kuzungumza hapa. Najua serikali labda haijaweza kumtuma mtu. Najua wewe ni mmojawapo wa wale members wa funeral committee. Sijui kule Lumakanda mnatarajia viongozi wa gani labda?
Viongozi tunawatarajia wengi akiwemo rais mwenyewe, kwa sababu alipokuwa nasi kwa boma, alipohudhuria, alipokuja kuongea na jamii, alisema akipata nafasi anaweza kuhudhuria matanga, na sisi tungemuomba rais, kwa sababu pia Jirongo alikuwa rafiki yake, aweze kufika kutusaidia mazishi, kumzika Jirongo ambaye walifanya naye shughuli mingi katika dunia hii.
Vile vile wacha tumalizie la mwisho. Tumeona watu, swala la mila na desturi za Watiriki imeweza kuongelewa sana. Tumeona hata aliyekuwa waziri na aliyekuwa mshauri wa rais Moses Kuria hapa kanisani ameweza kusema kwamba hii mambo ya kuzikwa na tochi inaongelelewa sana. Sijui kama jamii mngependa kusema nini kuhusu haya ambaye anasema huku nje?
Sisi kama watu wa jamii hatuelewi maneno ya tochi, kwa sababu tochi hatujui ni mambo ya mila gani. Sisi Watiriki hatuna mambo ya mila na tochi. Basi unajua Waluhya ni wengi, So mwenye alisema mambo ya tochi, hiyo ni kulingana na mila yake, lakini sisi kama Watiriki tuko na mambo yetu tu ya Kitiriki na tunawacha mtu kama amekufa, Mwenyezi Mungu afanye kulingana vile yeye mwenyewe anajua. Lakini mambo ya tochi, mwenye alileta ndiye atatuambia iko kwa mila. Sisi Watiriki hatuna mambo ya mila na tochi. Sisi kama Watiriki tunaelewa mambo yetu kama Watiriki. Kwa hivyo Jirongo atakapofika nyumbani, Watiriki watauliza Mwenyezi Mungu kama Jirongo alikufa kwa njia ya sawa, basi apumzike, na pia kama hakukufa kwa njia ambayo sio ya sawa, basi spirit yake isipotee tu hivyo. Yes, lakini mambo ya tochi ya nini hatuwezi. Tungetaka kumzika Jirongo na utamaduni, hatungehusisha kanisa, lakini kwa sababu mnaona sasa tuko kanisani, inamaanisha all events have been taken over by the church and we cannot mix mambo ya matochi na nini na kanisa. Tutakuwa tunaharibu utaratibu wa kanisa la PAG.
Asante sana Bwana Beru.
Asante.
Okay, shukran na nafikiri umetazama hizo video na nafikiri ni nini hasa kinaweza kuendelea ama what is your thoughts ama ni nini hasa kinaweza kimbia kwenye mawazo yako. Kwa maana tunapoangalia Cyrus Jirongo alikufa, yes, na alikufa kwa njia ya ajali na anayejua ukweli ni Mungu tu. Na siwezi sema ya kwamba alikufa kupitia mkono wa binadamu, lakini kulingana na kimila ambazo ilifanyika mahali pale, Cyrus Jirongo aliweza kuzikwa na torch na walifanya vimila moja moja moja, yani vimila tofauti tofauti ambazo ziliweza kufanyika mahali pale. Na hivi majuzi, kulingana na taarifa ambazo zinaibuka kwenye mtandao, ni kwamba tochi waliozika nayo Cyrus Jirongo imeisha betri. Na ukiangalia tukirudi nyuma zaidi, tunaona ya kwamba George Wajackoyah alisema kwamba hiyo tochi waende watafute betri ambazo zimeshatumika ili isiwake sana, isiwake kwa muda mrefu, yani manake iwake tu kwa muda mchache kisha ianze kufanya mambo. Na vivyo hivyo ndivyo naweza sema ya kwamba kwa sasa kuna vitu vinaweza kufanyika. Wengine wana quote yale maneno ambayo anazungumza rais akiwa anachanganyikiwa, yani those words ambazo anatoa akiwa anachanganyikiwa. Wengine wanasema kwamba ni nguvu ya hiyo torch, wengine wanasema ya kwamba imeanza kufanya kazi. Na hivi majuzi tumeona ya kwamba kuna kiongozi ambaye amekuwa mgonjwa zaidi na wakasema ya kwamba ni torch inamsukumia kufanya hivyo. Je, ni yapi hasa yanayoweza kuwa ya ukweli? Cyrus Jirongo kauliwa ama ni ajali tu ya kawaida? Kwa maana ukiangalia ya kwamba ukifuatilia hizo video kuanzia mwanzo hadi mwisho utapata ya kwamba alienda akakunywa mafuta. Alipomaliza kunywa mafuta kuingia kwenye barabara kuu, na papo ndipo akakutana na mauti yake, akisemekana ya kwamba ameingia kwenye barabara kuu kwa mkono usiokuwa wa kwake. Na ndiposa unaona ya kwamba watu wakasema ama familia ikajitokeza na kusema, na viongozi wengine pia wakajitokeza na kutoa ya kwao, yani maneno yakawa mengi zaidi. Lakini vile nilivyoanza nikisema ya kwamba anayejua ukweli ni Mungu tu, bali si mwanadamu. Na kama kweli Cyrus Jirongo kauliwa, ni nani hasa anayeweza kusema ya kwamba anayeweza kusimama na kusema ukweli ya kwamba kauliwa hivi ama kifo chake chatokana na hii sababu? Ndiposa naweza sema ya kwamba viongozi wengi wamekufa hapa nchini Kenya, na viongozi wengi kwa hakika unapoanza kufuatilia utasikia kwamba ni mkono wa fulani umefanya hadi akauliwa, ama ni mkono wa fulani umesababisha kifo chake. Lakini watakapoanza uchunguzi utafanyika tu kwa muda mchache, na hiyo story hiyo inafutiliwa mbali ama inasaulika vivyo hivyo. Je, ni nani hasa atakuwa na jamvi ya ukweli ili aweze kuianika na si tuweze kuianua? Na ndiposa unaweza sema ya kwamba mwamba ngoma hucheza na wakwao, na anayejua ukweli tu ni Mungu bali si binadamu. Na ndiposa unaona kwamba kila anayevuta kamba huvuta na upande wake. Na ndiposa unaona ya kwamba ukiangalia kwenye familia wanasema ya kwamba yeye kauliwa, ukiangalia kwenye serikali wanasema kwamba is a natural death, na Ni nani hasa anayesema ukweli? Mtazamaji mpendwa, unapotazama hii video, wewe hasa maoni yako ni yapi kwa yale ambayo yanasibu taifa letu la Kenya? Ukiwa na chochote cha kunieleza waweza nieleza in my comment section. Unaweza comment tu kile ambacho nawaza ni nini hasa ama ni wapi tunaelekea kama taifa la Kenya. Kuna siku nilisema ya kwamba hapa ni nyumbani na tusije tukaharibu nyumbani, kwa maana home is home. Tutazunguka kwa mataifa jirani, lakini tukumbuke kwamba hapa ndipo tunapopata uhuru na hapa ndipo demokrasia yetu inaweza kutusaidia ama inaweza kutulinda nasi pia. Na ndiposa naweza sema kwamba tukiharibu hapa tujue ya kwamba tunaharibu makazi zetu za kesho. So ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video, ni kipi hasa kinaweza fanyika nchini Kenya ili kilete amani? Shukran kwa kuweza kunitazama. Kama ni mara yako ya kwanza, this is MikeAns K254, na barikiwa mno kwa kuweza kusimama nami hadi wakati mwingine tutakapokuwa kwa another reaction. Thank you until we meet again in another reaction.